Wakati wakawa wanaleta changamoto ambao mimi najua wanataka tuendelee kuwaonea na kuwatesa bodaboda kwenye nchi ya Magufuli, rais mpendwa wa Tanzania, rais wa watu, na mimi siwezi kukubali. Oh, bodaboda hizi sasa tukiziachia vibodaboda hivi hatutavipata tena, tutakapata wapi? Sijui ka bodaboda tofauti na magari, sijui ya kwenye mfumo, sijui ya TRA. Nikawaambia acheni uongo nyie, acheni uzushi nyie, bodaboda tutampata vipi? Nikawaelekeza sheria yetu ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 inahusisha upande mmoja jeshi la polisi, upande mwingine hawa polisi wasaidizi, na wenye polisi wasaidizi wanatakiwa kuwa wa halmashauri za wilaya, halmashauri za miji, halmashauri za manispaa, halmashauri za majiji. Kwa nini? Hapo ndipo ambapo tunahitaji polisi kushirikiana na hao polisi wasaidizi. Na nikawaelekeza nchi yetu ya Tanzania, mahali popote utaenda, mahali popote uende kwenye ngazi ya kitongoji utakuta mwenyekiti wa kitongoji, uende ngazi ya kijiji utakuta mwenyekiti wa kijiji, utakuta mtendaji wa kijiji, afisa huyu ambaye ni mwajiriwa wa halmashauri husika. Ukienda kwenye kata utakuta afisa mtendaji wa kata, mwajiriwa wa halmashauri, utakuta mpaka maafisa tarafa kwenye tarafa. Sasa watu wote hawa nikaelekeza bodaboda wote nchi nzima na wana vijiwe vyao, yeyote anayejijua na bodaboda. Hakuna bodaboda anayeishi angani anaelea huku. Lazima huyo bodaboda atakuwa kwenye mtaa fulani, kama ni Njoro, kama ni Mabogini, anafahamika kwamba huyu yuko mahali fulani. Kule kuna viongozi hao niliowataja, kuna maafisa hao watendaji bodaboda zote. Yule mkurugenzi atazisajili, wewe namba gani bodaboda, na bajaji namba TMC ngapi, ataandika. Bodaboda zote zitakuwa kwenye orodha, bodaboda dereva nani, mmiliki nani, anaishi wapi. Alafu huyo nilielekeza DTO huko hapo, nikasema kama mfano ma DTO nchi nzima wako kwenye halmashauri huko, ilipo halmashauri ya wilaya, ilipo wilaya DTO yuko pale, palipo na manispaa au jiji, ma RTO na ma DTO pia wako pale. Ile orodha waiweke kwenye kanzi data, kwenye mfumo. Mkurugenzi mwenyewe atakuwa na orodha ya bodaboda zote na bajaji kwenye eneo lake, ataingiza kwenye mfumo. DTO wa mahali fulani atachukua orodha yote kwa mujibu wa halmashauri ile, na yeye ataingiza kwenye mfumo kulingana na eneo lake analolitawala, na yeye atachukua majina hayo atapeleka kwa RTO. DTO mwingine naye atapeleka kwa RTO. RTO atakuwa na orodha ya bodaboda zote nchi nzima pamoja na bajaji nchi nzima. Wakisha kuwa nazo kila siku, DTO trafiki wanapoenda barabarani huwa mnawaona wana tu karatasi na tu nani fulani hivi wanatuita tu padi tule, wana nyaraka nyaraka pale, wana kalamu. Anaichukua orodha ya bodaboda ambazo ziko kwenye eneo lake pale, anaiweka pale chwap, natembea. Bodaboda akikupata, nakupa siku 7, hamsini ngapi hiyo hiyo wako leseni dereva, haya siku 7 huo umelipa, nenda. Taarifa ile itaenda kwa DTO ofisini kila siku na inaenda kwa mkurugenzi kila siku. Kila siku inayokuja, maana yake kuna siku 7 zimeisha kwa bodaboda aliyehusika siku hiyo. Kesho yake tena, maana yake kuna siku 7 zilizoisha kwa bodaboda na bajaji mwingine. Wanachoangalia ni wewe kuleta hela, utakimbilia wapi? Baada ya siku 7 zako kuisha, kazi ya DTO, bodaboda hizi kwa mujibu wa usajili hapa, hii ni ya mahali fulani, mkurugenzi tayari, mtendaji wa mtaa na nini, bodaboda yeye inachukuliwa inaletwa. Na hata kama ni bodaboda ngeni, asipoiona kwenye orodha hapa, wewe bodaboda hii mbona hakuna mahali hapa kwenye karatasi, wewe unatoka wapi? Tusema mimi niko naleta abiria, natoka Same, au sio? Natoka Same. Ah, wewe unatoka Same. Haya, mawasiliano na Same. Huyu anasema anatoka Same. Angalia kwenye kanzi data hapo. Ndani ya dakika 2 anasema mbona wewe ni muongo, hii bodaboda ya wizi hii. Kamata huyu, piga pingu, peleka kituoni. Kwa hiyo kwa utaratibu huo tutazuia na wizi wa bodaboda, kwa sababu bodaboda Imejisajili mahara, kila mahara katika nchi hii. Hakuna wizi utafanyika hapo. Na tutakuwa tunawahudumia vizuri kwa sababu hawezi kutukimbia. Ataenda wapi? Akikimbia akaenda wapi? Boma Ng'ombe pale. Wakimpiga mkono wakiangalia pale, ah, wewe hapo Boma Ng'ombe haupo. Wewe ni wa wapi wewe? Ah, mimi ni wa Sanya Juu. Ah, Sanya Juu huko. Boda boda hii chwanchwa. Ah, huyo mwongo huyo hamna hapa. Wewe umeiba boda boda, pingu peleka huko. Au kweli wataukuta wewe ni wa Sanya Juu, au sio? Wataukuta ni wa Sanya Juu. Kwa hiyo utalipa bwana, huyu ni wa Sanya Juu. Ndani ya siku 7 utalipa faini. Utaenda wapi? Tatizo letu tunataka kulazimisha mambo kana kwamba haiwezekani. Hakuna lisilowezekana linalohusiana na mambo haya. Na tukiona hili kwetu haliwezekani, Biblia imesema wazi kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa huyu bwana mkubwa aliye juu linawezekana. Si tumuombe bwana mkubwa kwamba tunaomba hili liwezekane. Si litawezekana tu. Sasa hii mambo ya kusema hili haliwezekani si na nini? Boda boda mnaona sasa si wanatetewa sasa, ajali zinakuja. Hayo ni mambo yanataka kuturudisha nyuma ili kuwafanya boda boda kuwa maskini, na hatuwezi kurudi nyuma katika nchi hii ya Magufuli. Ajali zingine mnaendelea kuzishuhudia. Sio kila ajali inaletwa na bodaboda. Lakini bodaboda uendelee kuwa makini, maisha ya kwako uyaangalie, zingatia hizo sheria ili uwe salama, ili uwe makini. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuja kufuatilia maagizo yangu, nimeridhika kwamba yametekelezwa. Kamanda wa polisi wa mkoa alinisikiliza vizuri, ameyatekeleza, na hivyo naona wanaendelea sasa na usimamizi. Nimeridhika, na kama mikoa mingine itaendelea na utaratibu huu wa kusikiliza maelekezo ya viongozi wakayafanyia kazi, badala ya kuendelea kuweka vikwazo maelekezo yasitekelezeke wakati yanawezekana, kwa kweli tutakuwa tumtendei haki Rais wa nchi hii Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ameamua kwa ilani hii kupambana na umaskini, kupambana na rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma, kupambana na tatizo kubwa la ajira, na hasa kwenu vijana.